Mahakama Kuu mjini Garissa imempa hukumu ya miaka 30 kifungo cha gereza kwa mauaji ya Antony Muridhi aliyehusika na kifo cha Hassan Salat ambaye alikuwa mwajiri wake kwa miaka 9 katika eneo la Takaba, kaunti ya Mandera. Akisoma hukumu hiyo, Jaji John Onyango alimpata mshukiwa mkuu na hatia ya kumuua Hussein Salat kinyama na kisha baadaye kumzika mwaka 2023. Jaji Onyango anasema kuwa kuna ushahidi wa kutosha kuthibitisha kuwa alihusika na mauaji hayo.
Naitwa Abdirizak Ali Salat na marehemu ni baba mdogo, ndugu ya mzee, na justice imetolewa leo mwaka 30 Antony Muridhi Nyaga amefungwa, lakini pamoja na hayo tulikuwa tunatarajia miaka 50 au 60 au angefungwa maisha, kwa sababu alichokifanya ni dhuluma ya hali ya juu, ni ukosefu wa nidhamu, na ametuhumu kama sisi kama Wanakenya, ametutuhumu vibaya sana.
My name is Sumaya Hassan Salat. My late father is Hassan Salat Muhammad. My dad is in grave almost 2 years now, and it is very hard for me. Alhamdulillah, la hawla wa la quwwata illa billah. Whatever happened has happened. I thank Allah. That is all I can say, because whatever has happened is unbelievable. This guy was working for my dad almost 9 good years, and my dad was treating him like his son. But unfortunately, this guy was just wanted to kumaliza babangu na kuchukua mali zake. Finally, today, with the truth and with the fact, justice is served.